Mungu jamani, Mungu. Yaani inaanza kuamini kweli mpira Mungu haungi mkono jamani. Hivi umeona ule uchawi ule?
Uchawi gani?
Maskini ya Mungu, watoto wameniogea Kapombe wangu, Kapombe anadondoka. Yaani Kapombe anadondoka. Yanga hawa kisa sisi zamani tuna uchawi wa mvua, wameamua kumchukua mganga wetu.
Kapombe kadondoka saa ngapi?
Wewe jamaa Kapombe kipindi anaingia uwanjani, kadondoka Kapombe.
Kapombe kalugo na
Juju lile unalijua juju, wamelituma juju. Lile jini lile wamelituma.
Ndio limemdondosha Kapombe.
Na nataka kumzima kabisa Kapombe wa watu. Sasa amemkuta Kapombe yenyewe naye kidogo yuko vizuri. Kapombe wa watu maskini Mungu kadondoka mwanangu. Hawa Yanga mwana kwa chawi hivi. Sawa wamemchukua mganga, haya mganga wetu sisi wa mvua wamemchukua wao. So wamemchukua. Sisi kwa tunalogaga tu mvua na jua Simba anacheza. Wao wanaloga wanaita mvua kabisa masika, wametota Simba masika mpaka mito imejaa. Yaani uchawi wao wameloga mpaka mvua imekuwa masika sasa viwanja kote kuna mito sasa hivi uwanja umejaa. Sisi hatulogi vile, sisi tunalogaga mvua na jua. Wao wanaloga masika mpaka watu sasa hivi watu wanashinda kukaa Tandale huko. Hivi hawa Yanga jamani, ya uchawi wenu angalieni. Mpira tubadilikeni jamani, mpira science sasa hivi. Umeona Simba sisi? Sisi tupo lazi tufungwe hata mechi 10 mfululizo. Tunataka tutoe kwenye zama za uchawi. Marco, Narudia tena.
Mchezo bila uchawi. Bila uchawi.
Hata Yanga tufunge mara 100. Tunatoka kwenye zama za uchawi. Tupo laza tufunge hata mara 100. Lakini zama za uchawi tumetoka huko. Mpira science, football is science.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Tumebadilisha mfumo sasa hivi. Uchawi hatutaki. So wamemchukua mganga ule wa mvua ule. Wametuletea masika mvua za vuli. Maana mvua ya vuli sasa. Kwa hiyo unaenda kuloga mechi ya mpira, yani unaenda kuloga mvua, yani uchawi wa mvua unatuletea mvua ya vuli. Sawa. Ni tulogeni tufungane hata mara 100. Hatuumii. Football is science. Yanga, yani hivi nikuulize Marco, kwa nini Yanga kila mechi anakuwa kwanza kukagua uwanja? Yaani kila msimu wao ndo wanakuwa wa kwanza kukagua uwanja. Na kwa nini marefa anakuwa wale wale kila siku? Dabi ya Simba na Yanga marefa hao wanakuwa wawili, mmoja hapo lazima achezeshe wale marefa. Marefa ameisha.
Kwani kukagua uwanja kuna shida gani?
Wewe unavyotangulia kukagua, ile sisi ndio wenyeji. Mgeni kwa Yanga wa kwanza yeye kukagua. Mwenyeji ikiwa mimi yeye wa kwanza kukagua. Jana mimi mwenyeji wa kwanza yeye kukagua. Marefa hao wawili kila siku wanashindanishwa, mmoja acheze, achezeshe. Haya, tunaenda uwanjani.
Kukagua uwanja kuna shida gani?
Wewe wale umesikia? Yanga ukiangalia benchi lao la ufundi miaka yote, nisikilize nakupa siri sasa hivi. Benchi la ufundi la Yanga liangalie. Wote watabadilika, kuna sura moja ibadiliki.
Ipi hiyo?
Wewe angalia benchi la ufundi la Yanga. Kuna mzee alienda kumfokea kocha, alienda kumfokeaga kocha wa Mamelodi, unamkumbuka yule? Yule mzee unamjua?
Si Msenegali yule.
Kuna mzee mweusi alisimama alienda kwa wa Yanga, alienda kumfokea kocha wa Mamelodi.
Msaidizi
Kisa kaongea na Aziz Ki. Alienda hivi alipanic, ulimuona?
Ndio.
Ndo anabeba ilizi za Yanga yule. Yule ndo anabeba ilizi za Yanga. Yaani yule ndo anabeba ilizi za Yanga.
Lakini sio mbongo yule.
Kwani kwa mbongo ndo nini? Yaani wewe kutoka kwa mbongo ndo nini? Yeye ndo anabeba ilizi za Yanga, tushastukia hili swala. Na anarudia tena. Mwaliko anarudia tena. Yaani matokeo ya jana sio sababu ya kuilaumu timu yetu. Kama shabiki wa Simba jipige kifua. Simba jana amepiga mpira mkubwa. Maamuzi ya Kayoko yametunyima sisi furaha, na furaha yetu tunajua tunaipatia wapi. Na kwa mpira ule wa Yanga wa jana, kwa pira Kayoko, makundi Yanga apiti. Pira Kayoko ndio wanaocheza Yanga, makundi yapiti. Mimi nipo hapa. Yanga makundi yapiti na hapa hivi. Yanga apiti makundi. Lile pira Kayoko anaocheza mpaka mama ni bebe. Kule kafa yupo Kayoko kule. Kayoko hayupo. Kule kafa Kayoko hayupo.
Sawa.
Da. Yaani Mungu, jamani Mungu. Yaani kwa inaanza kuamini kweli mpira Mungu haungi mkono jamani. Hivi umeona ule uchawi ule?
Uchawi gani?
Maskini ya Mungu, watoto wameniogea Kapombe wangu, Kapombe anadondoka. Yaani Kapombe anadondoka. Yanga hawa kisa sisi zamani tuna uchawi wa mvua, wameamua kumchukua mganga wetu.
Kadondoka saa ngapi?
Wewe jamaa Kapombe kipindi anaingia uwanjani, kadondoka Kapombe.
Kapombe kalugo na
Juju lile unalijua juju, wamelituma juju. Lile jini lile wamelituma.
Ndio nimemdondosha Kapombe.
Na nataka kumzima kabisa Kapombe wa watu. Sasa amemkuta Kapombe yenyewe naye kidogo yuko vizuri. Kapombe wa watu maskini Mungu adondoka mwanangu. Hawa Yanga mwana kwa chawi hivi. Sawa wamemchukua mganga, haya mganga wetu sisi wa mvua wamemchukua wao. So wamemchukua. Sisi kwa tunalogaga tu mvua na jua Simba anacheza. Wao wanaloga wanaita mvua kabisa masika, wametota Simba masika mpaka mito imejaa. Yaani uchawi wao wameloga mpaka mvua imekuwa masika sasa viwanja kote kuna mito sasa hivi uwanja umejaa. Sisi hatulogi vile, sisi tunalogaga mvua na jua. Wao wanaloga masika mpaka watu sasa hivi watu wanashinda kukaa Tandale huko. Hivi hawa Yanga jamani, ya uchawi wenu angalieni. Mpira tubadilikeni jamani, mpira science sasa hivi. Umeona Simba sisi? Sisi tupo lazi tufungwe hata mechi 10 mfululizo. Tunataka tutoke kwenye zama za uchawi. Marco, narudia tena.
Mchezo mpira bila uchawi. Bila uchawi.
Hata Yanga tufunge mara 100. Tunatoka kwenye zama za uchawi. Tupo laza tufunge hata mara 100. Lakini zama za uchawi tumetoka huko. Mpira science, football is science.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Tumebadilisha mfumo sasa hivi. Uchawi hatutaki. So wamemchukua mganga ule wa mvua ule. Wametuletea masika mvua za vuli. Maana mvua ya vuli sasa. Kwa hiyo unaenda kuloga mechi ya mpira, yani unaenda kuloga mvua, yani uchawi wa mvua unatuletea mvua ya vuli. Sawa. Ni tulogeni tufungane hata mara 100. Hatuumii. Football is science.
Tena.
Yanga, yani hivi nikuulize Marco, kwa nini Yanga kila mechi anakuwa kwanza kukagua uwanja? Yaani kila msimu wao ndo wanakuwa wa kwanza kukagua uwanja. Na kwa nini marefa anakuwa wale wale kila siku? Dabi ya Simba na Yanga marefa hao wanakuwa wawili, mmoja hapo lazima achezeshe wale marefa. Marefa ameisha.
Kwani ukagua uwanja kuna shida gani?
Wewe unavyotangulia kukagua, ile sisi ndio wenyeji. Mgeni kwa Yanga wa kwanza yeye kukagua. Mwenyeji ikiwa mimi yeye wa kwanza kukagua. Jana mimi mwenyeji wa kwanza yeye kukagua. Marefa hao wawili kila siku wanashindanishwa, mmoja acheze, achezeshe. Haya, tunaenda uwanjani.
Kwani mtu akikagua uwanja kuna shida gani?
Wewe wale umesikia? Yanga ukiangalia benchi lao la ufundi miaka yote, nisikilize nakupa siri sasa hivi. Benchi la ufundi la Yanga liangalie. Wote watabadilika, kuna sura moja ibadiliki.
Ipi hiyo?
Wewe angalia benchi la ufundi la Yanga. Kuna mzee alienda kumfokea kocha, alienda kumfokeaga kocha wa Mamelodi, unamkumbuka yule? Yule mzee unamjua?
Si Msenegali yule.
Kuna mzee mweusi alisimama alienda kwa wa Yanga, alienda kumfokea kocha wa Mamelodi.
Si kocha msaidizi Msenegali?
Kisa akaongea na Aziz Ki. Alienda hivi alipanic, ulimuona?
Ndio.
Ndio anabeba ilizi za Yanga yule. Yule ndo anabeba ilizi za Yanga.
Eh?
Yaani yule ndo anabeba ilizi za Yanga.
Lakini sio mbongo yule.
Kwani kwa mbongo ndo nini? Yaani kutoka kwa mbongo ndo nini? Yule ndo anabeba ilizi za Yanga, tushastukia ili swala. Na anarudia tena. Mwaiko anarudia tena. Yaani matokeo ya jana sio sababu ya kuilaumu timu yetu. Kama shabiki wa Simba jipige kifua. Simba jana amepiga mpira mkubwa. Maamuzi ya Kayoko yametunyima sisi furaha, na furaha yetu tunajua tunaipatia wapi. Na kwa mpira ule wa Yanga wa jana, kwa pira Kayoko, makundi Yanga apiti. Pira Kayoko ndio wanaocheza Yanga, makundi yapiti. Mimi nipo hapa. Yanga makundi yapiti na hapa hivi. Yanga apiti makundi. Lile pira Kayoko anaocheza mpaka mama ni bebe. Kule kafa yupo Kayoko. Kayoko hayupo. Kule kafa Kayoko hayupo.
Sawa.